Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatano ya tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2023, katika kipindi cha Oktava ya Noeli. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yohane Mwinjili. Wapendwa, tunaalikwa kumshuhudia Kristu katika maisha yetu kwa maneno na matendo yetu. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4, na Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 2 hadi ya 8. Karibuni tusikilize somo la Injili. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 2 hadi ya 8. Siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya somo tulilolisikia hivi punde. Leo kwa namna ya pekee Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yohane Mwinjili. Yohane alizaliwa Bethsaida huko Galilaya na ni kati ya wanafunzi 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Alipendwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na pale msalabani alikabidhiwa Mama Bikira Maria. Yaani Bwana wetu Yesu Kristo alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao," na akamwambia yule mwanafunzi, yaani Yohane, "Yohane, tazama mama yako." Rejea Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 26 hadi ya 27. Yohane alifunuliwa siri za mbinguni. Ni mwandishi wa Injili ya Yohane, nyaraka tatu za Mtume Yohane kwa watu wote na kitabu cha Ufunuo. Yohane alishuhudia neno wa Mungu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuhubiri kila kitu alichokiona. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4. Mtakatifu Agustino anapokomenti katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4, anasema kwamba sisi ni mashuhuda kwa kuwa kile tulichokisikia na kukiona tunakihubiri kwenu nyinyi. Wapendwa katika Kristo, na sisi pia tumesikia ingawa hatujamuona Yesu moja kwa moja. Yohane anasema kwamba ametuandikia ili tuweze kuwa na ushirika nao kwa sababu tuna imani moja katika Kristo Yesu. Ufuasi wetu upo katika Mungu Baba na mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Yohane anaendelea kusema kwamba Anatuandikia ili furaha yetu iweze kutimilika. Furaha hii ni kuwa na upendo na umoja katika ufuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, katika somo letu la Injili tunaambiwa habari za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alitoa maisha yake kwa ajili ya kutukomboa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi. Upendo mkubwa sana ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuonyesha ni kuutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Rejea Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 12 na kuendelea. Wapendwa katika Kristo, sisi sote kwa njia ya ubatizo tumekuwa watoto wa Mungu na wafuasi wa Kristo, na hivyo tunaalikwa kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo yetu katika maisha yetu ya kila siku. Nafasi hii ambayo tumeipata tunatakiwa tuitumie vizuri. Wapendwa ndugu zangu, mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda kwa namna ya pekee na ambaye alimpenda Yesu kwa namna ya pekee alikuwa wa kwanza kufika kaburini. Wapendwa, upendo wa Yohane kwa Kristo ndio uliomsukuma aweze kufika mapema kaburini. Nasi pia tunatakiwa kuwa na upendo kwa Kristo, na tukiwa na upendo kwa Kristo utatufanya kuunganika naye katika kila wajibu tutakaoutimiza kuliko chochote kile. Ambaye alikuwa wa pili ni Petro, na baada ya kufika akaingia kaburini na kutazama vitambaa vilivyokuwa vimelala na ile leso imezongwazongwa. Yohane naye aliingia baada ya Petro, na baada ya kuona akaamini. Ndugu zangu, hapa tunajifunza unyenyekevu na heshima ya Yohane kwa wakubwa. Hakuweza kuingia kaburini ingawa alikuwa wa kwanza kufika kaburini. Tunaalikwa na sisi kuwa wanyenyekevu na wenye heshima kwa kila mmoja wetu, na hasa katika ulimwengu wa sasa ambao ni ulimwengu wa utandawazi. Wapendwa, wanafunzi walikuwa hawajajua bado maandiko matakatifu kwamba Kristo angeteswa, kufa na kufufuka. Ndiyo maana walikaa kwa hofu na kukosa matumaini, kwani walijua Bwana wao ameshaondoka na hivyo wakakosa matumaini. Wapendwa, kuna baadhi ya watu tunakuwa bize na mambo ya kidunia na kumsahau Muumba wetu, jambo ambalo sio vizuri na halipendezi. Lakini wako baadhi ya watu ambao wanajishughulisha na mambo ya kimungu. Hao wamechagua fungu jema na waendelee kujibidisha zaidi na zaidi. Wapendwa, Mtakatifu Yohane siku ya leo tunapoadhimisha sikukuu yake anatufundisha kwamba tunatakiwa kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo yetu katika maisha yetu ya kila siku. Wapendwa, tukiwa katika kipindi cha Noeli tunaalikwa kuzaliwa upya na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni jua la haki, atuongoze katika maisha yetu na hatimaye baada ya maisha yetu hapa duniani tuweze kuunganika naye huko mbinguni. Tunatakiwa kufanya yote kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Fratellinus Wenceslaus Makasa kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.